Mheshimiwa Rais, karibu. Mheshimiwa Rais.
Asante sana Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos. Niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkuu wa gwaride hili sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya ruhusa ya kuweza kukagua gwaride la heshima laandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anayemsindikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Jenerali Charles Mreu Kahariri. Bendera ya kikosi hupewa heshima ya hadhi ya juu unavyoshuhudia hivi sasa Mheshimiwa Rais akipeana heshima zake kwa bendera ya kikosi cha 7 jeshi la nchi kavu.
Mkuu wa gwaride hili hivi sasa akiomba idhini ya kuweza kuondoa gwaride uwanjani. Punde tu Mheshimiwa Rais atachukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum.
Ira Malian.
Kwa desturi za kijeshi, sharti bendera ya kikosi kuwa mbele ya gwaride. Mnavyoshuhudia hivi sasa, Kala Officer na Parade RSM wakiweza kuchukua nafasi zao. Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo, wanajeshi hawa baada ya kuandaa gwaride la kufana siku ya leo, gatuzi hili la Homa Bay, wanaondoka hapa uwanjani kupata kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba mipaka, anga na fuo za bahari zetu ziko salama masaa 24.
Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Daniel Mwange Msau, divisheni ya kwanza, chini yake Meja Zefania Onyambu. Afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera ya kikosi cha saba, Luteni Victor Kiptum Bet. Divisheni ya pili, jeshi letu la nchi kavu, chini yake Captain Joash Kitai, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, jeshi la wanaanga, chini yake Meja Felix Nyoro Karanja, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne, jeshi la wanamaji, chini yake Meja Vincent Mtua Mwikia, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant Captain Tom Ogoma Obonyo, Mwekalama, jeshi la nchi kavu. Mheshimiwa Rais, litafuata gwaride la vikundi litakalohusisha asasi zote za usalama, na kwa mengi zaidi nimpishe mwenzangu Masi Chitai na Corporal Jefwa waweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi likiongozwa na jeshi letu la nchi kavu. Kikosi cha 20 cha wanamiavuli wetu A Company wakiwa wamebeba miavuli yao, wakiwa chini yake Meja Victor Machanule, Company CSM, afisa mtoa daraja la pili Jackson Muse Simboi. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Dennis Kimeli CTNA wakiwa wamebeba miavuli yao. Kikundi cha pili chini yake Luteni Lee Mbabu wakiwa wamebeba miavuli yao. Na kikundi cha tatu chini yake Luteni Esekon Elimlim wakiwa wamebeba miavuli yao. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni D Company wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita, chini yake Meja Lekarsia Kevans, Company CSM, afisa mtoa daraja la pili Mwinyi Haji Matano. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Hassan Abdi katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kikundi cha tano chini yake Luteni Kevin Cheruiyot wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Nacho kikundi cha sita chini yake Luteni Maxwell Madheka katika magwanda yao mepesi ya kivita. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni polisi wa kitaifa Kenya Police Service, chini yake Superintendent Julius Kemoi akisaidiana na Chief Inspector Christopher Cheronges. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Samuel Poloman katika magwanda yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Monica Onyango akisaidiana na Inspector Susan Kihenjo katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni GSU chini yake Chief Inspector Peter Kamoiro akisaidiana na Inspector Vincent Korir wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa ni GSU katika mavazi yao mazito ya kikazi chini yake Inspector Samuel Birigan. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni kikosi spesheli cha kutumia majibwa almaarufu kama K9 Squad, chini yake Chief Inspector Robert Ndegwa akisaidiana na Inspector Felix Witunya. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni polisi, ni Administration Police Service chini yake Superintendent Bernard Wetete akisaidiana na Chief Inspector Godfrey Almasi.
Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Florence Kabongo katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa ni polisi wa kupambana na wezi wa mifugo chini yake Inspector Dennis Omondi katika mavazi yao mazito ya kikazi. Wanafuata hivi sasa ni polisi wa kupambana na majanga pale yanapoweza kuchipuka chini yake Inspector Hansen Ojakapel katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kuchunga mipaka yetu chini yake Inspector Kevin Walukana Njani katika mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanaopita hivi sasa ni askari wa kuchunga fuo zetu za bahari almaarufu kama Kenya Coast Guard Service chini yake Sub Lieutenant Kenneth Mwangi.
Mheshimiwa Rais, kikosi kifuatacho ni cha askari wa kulinda magereza yetu, chini yake Superintendent Francis Ondongo akishirikiana naye Chief Inspector Nicholas Ojal. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Christopher Awiti wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Florence Nyanchama akishirikiana naye Inspector Rose Longit wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Wafuatao ni askari wa kupambana na ghasia magerezani, chini yake Inspector Eric Omolo. Mheshimiwa Rais, wafuatao hivi sasa ni askari wa kulinda mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden 2 Anthony Otieno akishirikiana naye Assistant Warden 1 Jennifer Putunoi wakiwa kwa mavazi yao mepesi ya kikazi. Wafuatao, Mheshimiwa Rais, ni askari wa kuchunga misitu yetu, chini yake Superintendent Patrick Iluku akishirikiana naye Chief Inspector Dorcas Otiende pamoja na Inspector Cosmas Mayo wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Wafuatao ni vijana wa huduma kwa taifa, chini yake Superintendent Priscilla Andeo akishirikiana naye Chief Inspector Silas Wanyama. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Matthew Longojine wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Rachel Muthoni akishirikiana naye Inspector Joyce Ogango wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha tatu chini yake Inspector Pascal Esirom wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada, chini yake Inspector Mercy Muthee wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wa kutufungia gwaride hili la vikundi ni askari wa gatuzi la Homa Bay. Kikundi cha kwanza chini yake Superintendent Nasser Ooko akishirikiana naye Inspector David Olum wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Assistant Superintendent Lohama Juma akishirikiana naye Inspector Evelyn Omulo wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa wa gatuzi la Homa Bay kwa makofi tafadhali, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi hivi sasa kuweza kuondoka uwanjani chini yake mkurugenzi wa muziki Captain Kelvin Ochieng Omulo, Senior Drum Major Warrant Officer 2 Meshula Mtuadambo, akishirikiana naye Senior Sergeant Simon Masinde, Sergeant Vine Basweti na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi letu la wanamaji. Baada ya kuletea burudani la muziki uliopangwa ukapangika, Mheshimiwa Rais, litafuata tamasha la ndege zetu za kivita tukiletewa na jeshi letu la wanaanga, na kwa mengi zaidi nimpishe mwenzangu.
Basi Mheshimiwa Rais, linafuata sasa ni tamasha la ndege za majeshi ya ulinzi. Kikundi cha kwanza hewani ni ndege aina ya Grob 120 Alpha, leo hii zikiwa chini ya overall formation pilot Major Ivanda Ocheng Amonde, zikiwa ni ndege za mafunzo kwa rubani wa kijeshi za chuo cha mafunzo kwa rubani Aviation Center of Excellence. Tuwapigie makofi marubani hawa tafadhali kwa kuweza kutuletea onyesho, ndege hizi zikiwa katika 3 ship Vic formation. Sasa ndege zitakazofuata, Mheshimiwa Rais, ni zamu ya ndege zetu za kivita, ndege aina ya Tiger A5, ndege ambazo zina uwezo wa kupaa kwa kasi zaidi ya kasi ya leo. Sababu kuu leo hii ni kutuonyesha maonyesho angani. Tunaweza shuhudia ndege hizi, Mheshimiwa Rais, 6 ship Vic formation. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita leo hii zikiwa chini ya lead pilot Major Alois Kemboi. Mheshimiwa Rais, marubani hawa wakiweza kuachana moja baada ya mwingine ili waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja hapa angani, wao kutuonyesha jinsi wao hukabiliana na adui angani, ardhini na kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, rubani atatuletea onyesho lijulikanalo kwa kimombo kama roll off top, onyesho ambalo rubani atapaa kwa kasi kisha kuinua ndege kupaa ikiwa wima. Inapofika upeo wa kupaa, pasi itaweza kulazwa chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Onyesho la pili, a four point roll, onyesho ambalo litatufungulia maonyesho yetu rasmi siku ya leo, rubani wetu akiweza kujiweka tayari kabisa kuweza kugeuza ndege mara nne digrii 90 kila mara, kisha anapokamilisha digrii 360 basi kurejesha ndege wima. Tushuhudie angani anapopaa kwa kasi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kurejesha ndege wima. Onyesho la pili, roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kisha kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia, kupaa juu kabisa ndege ikiwa wima, kulaza ndege chali akifika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Tumpe makofi tafadhali. Aileron roll, rubani kupaa na ndege kwa kasi, kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Onyesho la tatu, Mheshimiwa Rais, roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kuinua pua la ndege kwa umaridadi kabisa, kufika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo imetoka. Vertical roll, rubani kupaa juu kabisa huku akitupa pia mizunguko ya kushoto kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege zetu za kivita, rubani huyu atatuletea onyesho lijulikanalo kama high speed pass, onyesho ambalo atapaa kwa kasi zaidi ya kasi ya sauti, ikiwa ndio sababu kuu ya ndege hii kuacha sauti yake mbali. Wengi husikia sauti, lakini ndege huwa hawezi kuiona. Kwa hivyo naomba tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto mwa jukwaa, mahali ambapo ndege hizi zimekuwa zikitoka, zinapotuonyesha maonyesho haya moja kwa moja hapa angani, ili tuweze kushuhudia onyesho hili ambalo rubani huyu atatuletea kwa kasi kabisa. Ndiyo yule akiacha nyuma sauti ya kipekee almaarufu Sound of Freedom. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Na kutufungia maonyesho ya ndege leo hii ni helikopta spesheli aina ya Huey, ndege ambayo ina uwezo wa kufanya mashambulizi, hali kadhalika kutafuta na kuokoa wakati wa majanga. Leo hii ikiwa inabeba ujumbe spesheli kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Kenya kwa ujumla, ujumbe unaosomwa Happy Madaraka 2025.
Tuwape makofi marubani wetu kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha ya kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Basi onyesho litakalofuata, Mheshimiwa Rais, ni kutoka kwa wana Green Eagles ambalo watakuwa wanatua hapa kwa mnyavuli spesheli, na kwa mengi nimkaribishe mwenzangu Sergeant Misango Mbae akaweze kuendelea. Kwako Misango Mbae.
Asante sana mwenzangu Mheshimiwa Rais. Angani hivi sasa upande wangu wa kulia ni ndege aina ya Skytruck ambayo imebeba wanamiavuli wa jeshi letu la Kenya ambao wataweza kutua mahali hapa kutuonyesha maruko ama ukipenda free fall jumps kwa lugha ya Kimombo. Mheshimiwa Rais, kimuktasari niweze wa kwanza, wa pili, wa tatu wakianza kuchomoka kwenye ndege ile, ukiweza kushuhudia kwenye runinga zetu. Mheshimiwa Rais, nitaweza kupa kimuktasari historia ya wanamiavuli wetu ambacho kikosi hiki kiliweza kuanzishwa mnamo mwaka 1988, kikundi cha kwanza kikiweza kupokea mafunzo yao kule Uingereza. Wanamiavuli hawa, Mheshimiwa Rais, hutumika hususan wakati wa operesheni kalikali, na operesheni hizi huweza kufanyika usiku wa manane ambapo wao huweza kumpata adui kwa ghafla. Mheshimiwa Rais, kikosi hiki hivi sasa kiko chini yake Brigedia Ahmed Ali Saman, na wakati wowote tokea sasa tutaweza kushuhudia wana miavuli hawa wameshatoka wa kwanza, wa pili, wa tatu wakiweza kuja mahali hapa. Mheshimiwa Rais, tutakao kuwa tunawatarajia Mheshimiwa Rais siku ya leo ni Warrant Officer 1 Obadia Midibe akiwa yeye ndio jump master na kiongozi wa wanamiavuli hawa. Wa pili atakuwa ni Senior Sergeant John Njoroge kutoka Brigade Speciali ya jeshi letu la nchi kavu. Watatu tutakayekuwa tunamtarajia ni Warrant Officer 1 Paul Aluku Omasaja kutoka jeshi letu la wanaanga, wakishirikiana naye Senior Sergeant John Kide ambaye atakuwa amebeba bendera ya taifa letu la Kenya. Senior Sergeant Steven Irungu akiwa amebeba bendera ya majeshi ya ulinzi ya Kenya. Sergeant Boniface Kiama akiwa amebeba bendera ya jeshi la nchi kavu. Warrant Officer 2 Paul Mbogo, jeshi la wanaanga, akiwa amebeba bendera ya jeshi la wanaanga. Sergeant John Kizongona akiwa amebeba bendera ya jeshi la wanamaji akiwa anatoka jeshi la wanamaji. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa naye Koplo Kelvin Kipande, Sergeant Patrick Kuria, na tutaweza kuwa naye afisa mteule daraja la kwanza Ronald Bichanga kuweza kubeba bendera ya gatuzi la Homa Bay. Kisha Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa naye Senior Sergeant Joseph Okeo ambaye ataweza kutufungia onyesho hili. Uwanjani hivi sasa, Mheshimiwa Rais, Dropzone Safety Officer ambaye anahakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua salama wa salmin, akiweza kuwapa ishara ya moshi, ndiposa wana miavuli wetu wakaweze kuzidi kusoma mahali pa kutua. Afisa mteule daraja la pili Kali Mwema akihakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua mahali hapa salama wa salmin, pamoja na afisa anayewasimamia Captain Boniface Otori. Mheshimiwa Rais, ukitazama angani naweza kuiona bendera ya taifa letu la Kenya ikipepea angani hivi sasa. Ndiposa Mheshimiwa Rais, kila wakati huwa tunasema tunaondoka uwanjani kwenda kwa ulinzi wa taifa. Angani tuko sawa, kwenye fuo za bahari tuko sawa, na utaona Mheshimiwa Rais wakitua mahali hapa, mipaka yetu iko sawa masaa 24. Tazama Mheshimiwa Rais anapopinda miguu yake kama mwewe na kuanza kusoma mahali atakapotua.
Moja, akifunga breki ya kwanza, ya pili. Tumshangilie kwa makofi mwana mwavuli huyu tafadhali, akija kwa umaridadi kabisa. Warrant Officer 1 Obadia Midibe, desired point of impact, Mheshimiwa Rais akiweza kuipata, akipata desired point of impact, mahali hapo ndipo adui alipo na ameweza kuanguka mahali pale. Wa pili, Mheshimiwa Rais, tazama anapokuja kwa umaridadi na kufunga breki yake, makofi kwake. Watatu, makofi. Basi Mheshimiwa Rais, ukitazama kule angani, anayebeba bendera ya taifa letu la Kenya, Senior Sergeant John Kide, akisoma upepo kwa upole, kwa utaratibu, ujasiri tulio nao Mheshimiwa Rais wa kulinda taifa letu. Tazama Mheshimiwa Rais, katika mafunzo yao wao husema every jump is a new jump. Makofi kwake Senior Sergeant John Kide akitua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakija bado wanasoma anga, ambapo hii leo anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi, majeshi ya nchi kavu, akitua hapa salama salmin, akisoma upepo na kutua salama salmin. Mheshimiwa Rais, tumpe makofi Mheshimiwa Rais. Anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi Senior Sergeant Steven Irungu akiweza kutua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais. Jeshi akitua salama salmin. Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais, ukiweza kutazama upande wangu wa kulia, anayebeba bendera ya jeshi la wanamaji ambaye ni Marine Commando Sergeant John Kizogona akisoma upepo kuja kwa utaratibu, Mheshimiwa Rais kuweza kutua mahali hapa siku ya leo. Tazama Mheshimiwa Rais, kwa weledi na ujuzi walio nao, tumshangilie kwa makofi anapotua mahali hapa. Sergeant Kizogona, fika salama salmin. Akija kutua Corporal Kevin Kipande, fika salama salmin. Mheshimiwa Rais, makofi kwao Mheshimiwa Rais, sharti kwamba kila mmoja aweze kujivungia mwavuli wake anapotua mahali hapa salama salmin. Na ukiona wale ambao wanatua kule kando mwa uwanja, katika lugha ya kijeshi wanaweka sentry, anatua kwa umaridadi, tuwape makofi wanapotua mahali hapa salama salmin, wakiwa na ujasiri. Mheshimiwa Rais, wa mwisho Warrant Officer 1 Ronald Bichanga na bendera ya gatuzi la Homa Bay. Tuwashangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima uweze kuketi tunapoweza kuhitimisha vipindi vyetu vya kijeshi kwa ujumla. Wananchi wa Homa Bay, tuwape makofi wana miavuli wetu. Happy Madaraka Day! Basi Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa wakiweza kujikunjia miavuli yao tayari kuweza kutuaga hapa uwanjani baada ya kutua mahali hapa salama salmin. Hizi ni tamasha, japo wakati wa operesheni Mheshimiwa Rais, wao huwa wamejifungia zana zao za kivita, wakiwa wamebeba zana zao za kivita, miavuli, chakula watakayotumia kwa siku 7, kwa sababu operesheni fupi yao huchukua siku 7 kuendelea, wakiwa tayari kuweza kuondoka hapa uwanjani. Kauli mbiu ya chuo cha mafunzo yao ikiwa Knowledge Dispels Fear.
Tuwasindikize kwa makofi mazuri wanapoondoka hapa uwanjani. Maarifa hufurusha uoga, ikiwa ni kauli mbiu yao. Mheshimiwa Rais, kiongozi wa kikundi hiki akiwa ni Warrant Officer 1 Obadia Midibe, wakipeana heshima mbele ya jukwaa, na anayetufungia nyuma ni Warrant Officer 1 Paul Aluku Omasaja. Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala haya: Brigadier Elijah Ndegwa Gatere, Brigadier Collins Mitoko, Brigadier Ahmed Mohamed Saman, Brigadier Joel Mayo, Kanali Ali Ibrahim Boru, Kanali Luke Nandasaba, Kanali Frederick Serem, Meja Ismail Olwal, OGW, Meja Samson Bwana Kodo, Captain Jen Nasirian Lenguris, Sergeant Duncan Kakundi. Niweze kuwashukuru wakuu wa itifaki Meja Charles Obwong, Meja Lorot Ingolan, Sylvester, na niweze pia kuwashukuru wenzangu Senior Sergeant Kisuya George, Sergeant Masi Chitai, Corporal Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Misango Mbae, nikiweza kurejesha kwake Katana aweze kuendelea na sherehe zinazofuata.